Unaangalia Sabikha TV Online, pamoja katika kheri.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu sio mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi mada yangu nitazungumza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mada ambayo inamzungumzia mama. Biru ni walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikwenda mtu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumuuliza, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, man ahaqu bi husni sahibatihi, nani mwenye haki zaidi kwa uzuri wa kusuhubiana naye? Mtume akasema kala, akasema ummuka. Akauliza tena mwenye kuuliza, thumma man, kisha nani? Kara ummuka. Nikisema kara ni mama, kara ummuka ni mama. Akauliza tena mara ya tatu, kara thumma man, kisha nani? Kala, akasema Mtume ummuka. Akauliza tena mwenye kuuliza, kara thumma man, kisha nani? Akajibu Mtume thumma abuka. Tuangalie mama zangu watukufu wa Kiislamu, sisi akina mama tuna nafasi kubwa sana kwa watoto wetu, lakini na sisi akina mama ndo mafisadi kwa watoto wetu, kama alivyosema dada yangu aliondoka hapa, kiongozi wetu. Wewe utakapokuwa umemlea mtoto wako vizuri, atasimama vizuri, lakini wewe ukimlea mtoto wako vibaya, kwanza mama wa Kiislamu, pindi pale utakapomlea mtoto wako vizuri, hata baba mwenyewe atafurahi nyumbani. Lakini wewe ukimlea mtoto vibaya, baba kila akienda kazini akirudi, kesi kibao za mtoto, akidi baba yako anakuja kumwambia, akidi baba yako anakuja kumwambia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtishe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mungu hajaagiza hivyo, Mungu ameagiza hivi hivi. Yaani tukiwalea hivyo watoto wetu, mashallah, watanyooka vizuri. Na ndio maana wakaambia wanaume, mtafute mwanamke ambaye mwenye dini na uzuri na mali yake. Ina maana wewe ukiwa uko vizuri kwa kidini, utamzalia watoto waliokuwa wazuri, waliokuwa wema. Lakini endapo kama wewe mwenyewe huko katika dini, tuogope siku ya mwisho, siku ya kilele sakati mauti. Kuondoka duniani ni kugumu. Mwanao hujampeleka chuo, unategemea naye atakusomea Qur'ani pale pindi upate kuondoka polepole?
Hakuna.
Msalieni Mtume, mama zangu wakubwa wa Kiislamu. Tuiogope siku ambayo sio kuwa na shaka. Tuiogope siku ambayo ya mwisho. Yule mama hapa kaongea mada mzuri, na kweli sasa watoto wametupa mipaka, wameacha maadili ya Kiislamu, wanafuata wanavyofuata wao. Lakini mharibifu ni nani? Mama. Wewe ukitaka kitu chako chochote unachokitaka utakitanyooka, lakini wewe ndio unaivunja kila kitu, hata ni dini. Madrasa kama hivyo yako anajengwa na kitabu, njoo usome, hutaki, unataka nini? Madrasa anajengwa sasa hivi kila kona, lakini hatutaki kuja kusoma. Tunataka nini sasa? Unangojea siku ya kilele sakati mauti, au unangojea siku ya ndoa unamtafuta shehe, au una keni mada unamtafuta mtu aje kufundia mwanao? Funda kwanza mwenyewe, alafu unakwenda kumtafuta mtu aje kujazia. Lakini si hela hatutaki, tunajiachia. Na kuhusiana nafsi yangu, hata mimi mwenyewe sijakamilika kiimani. Kwa hayo machache yananitosha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.